Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia na afya na kutuweka hai mpaka siku ya leo. Tunamshukuru kivyovyote vile na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuhifadhi na kutubariki. Nachukua fursa hii kwa wasikilizaji na viewers, nachukua nafasi hii kuwaalika Waislamu wote wa East Africa kwenye hafla ya jitimai ambaye itafanyika Bulbul kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 14. Kisha tarehe 14 watu wataondoka kurudi zao. Kwa hivi tunachukua nafasi hii tena kuwakaribisha kwenye jitimai. Jitimai ni hafla hufanyika ya kidini. Waislamu hukutana pamoja wakafanya ibada pamoja kwa muda wa siku 3, wakala pale msikitini, wakalala msikitini mpaka siku 3 inakwisha, wakifanya ibada ya kumwomba Mwenyezi Mungu na pia kusikiza khutba ama mawaidha kutoka kwa maamiri tofauti tofauti na wageni tofauti tofauti. Kwa hii yetu inshallah, mgeni mheshimiwa ama mgeni mashuhuri zaidi ambaye tunamtarajia kufika ni Chief Kadhi wa Kenya, pamoja na Dr. Awes imamu wa Sabi, na pia kuna amiri mkuu wa Tanzania atakuwepo na amiri mkuu wa Kenya pia atakuwepo, na wageni kutoka Zanzibar, Dar es Salaam, Uganda washafika tayari, wameanza kufika wageni kuanzia jana, na leo tunazidi kuwasubiri wageni wengine, na inshallah kesho kufikia saa 4 saa 5 wageni watakuwa wengi. Kwa hivi naomba Waislamu wa Bulbul wajitokeze kesho katika salatu Jum'a mapema, angalau saa 4 saa 4:30 tujaze msikiti, kwa sababu Chief Kadhi ndio atatoa khutba kesho na Chief Kadhi ndio atatuswalisha katika salatu Jum'a. Baada ya hapo tutaendelea, Dr. Awes atatupa mawili matatu, kisha tutawaalika maamiri tofauti tofauti wa nchi tofauti tofauti ili waweze kutuletea matunda ama mawaidha ya kule wanakotoka, ni chakula cha roho wanatuletea ili roho zetu zisafishike na ziwe safi. Karibuni sana kwenye msikiti Nuru wa Bulbul Jamia Masjid, tunawatarajia kuwaona kesho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.